Tunajenga masoko kwa kila sehemu ya Kenya, kwa sababu alisema ataunda serikali hii na mama mboga, ili kuhakikisha mama mboga asiuze mboga kwa mali iko duni, lakini aweze akauza kwa soko ambayo ina bora. So we are at it, we are keeping at our policies kuhakikisha wananchi wanapata nafasi ya kufaidika kupitia serikali yao. Mnajua Mheshimiwa Rais alipoingia kiti, kuna barabara nyingi sana zilikuwa zimekwama. Hata ile barabara yetu ya Kimilili Kapsokwony ilikuwa imepromisiwa for a long time, lakini sasa mliona juzi imetangazwa, inapeanwa award, contractor atakuja mwenye ako na uwezo ya kujenga. Mnajua kwamba barabara ya Sikati Kimilili ambayo ni hii tu, mnajua ilijengwa kihivi hivi na contractor amejenga miaka mingi. Mheshimiwa Rais ameweka pesa, sasa hii barabara itatengenezwa imalizwe, haitakuwa promise, itakuwa ni fulfillment. Barabara yetu yenye inaendelea ya Rashid Chepkubwa, hiyo pia Chebukwabi, ya Chebukwabi, hiyo barabara pia lazima imalizwe, hata kama imefika ile percentage imefika. Na pia barabara ya mkulima Chesamisi, hiyo pia iko kwa award stage, inasonga kwenda mbele. Hizo ni baadhi tu ya barabara kadhaa ambayo Mheshimiwa Rais akipanga serikali yake pamoja na Didmus Barasa ambaye ni mbunge katika kamati ya mambo ya barabara, yeye ako huko ndani katika hiyo mipango ya kuhakikisha Bungoma iko ndani. Mnajua kwamba tulipoingia serikali, rais alisema ya kwamba haitoshi kwamba barabara za kifahari zibaki huko Nairobi. Kama sisi lazima tusonge mbele kama nchi kama za ng'ambo, ikiwa ni China, ikiwa Singapore, ikiwa Korea, ikiwa Malaysia, ikiwa Thailand na sehemu zingine ambazo tulianza safari pamoja, lazima tujenge barabara kubwa ambayo itaunganisha Kenya na dunia ingine. Na unaona barabara ile kutoka Nairobi kukuja Mau Summit, kutoka Nakuru kuja Mau Summit. Sasa rais ametafuta pesa, itakuja Eldoret, ipite hapa Bungoma, iende huko Malaba, iende Uganda, iteremke huko DRC na iende ivuke daraja ingie penye nilitoka jana huko Congo Brazzaville. Kwa hivyo Kenya yetu haiwezi kuweza kubadilika kama hizo projects haingekuwa. Ukisikia akisema tunaenda Singapore, hajasema tunapanda ndege twende Singapore. Hapana, anasema Bungoma Kimilili ibadilishwe ifanane na Singapore. Hiyo ndio mpango yake. Lakini ule mtu mwingine ule haelewi, anasema ati oh, hatutaki kwenda Singapore. Nani alikuambia tunapanda gari kwenda huko? Tunataka kubadilisha hii dunia ikuwe na maendeleo yenye inasafikia hapo. Mheshimiwa Rais alipofika ofisi akawajengea hii airport ya Webuye. Anaendelea kupanua ile ya Kitale. Ana mpango ya kuhakikisha ile ya Busia imejengwa vizuri. Kila kaunti sasa itakuwa na airport nzuri, infrastructure mzuri. Mheshimiwa Rais alipoingia ofisi amejenga mastadiums yenye karibu 30 kwa Kenya mzima, ikiwa na pamoja na Bungoma Stadium, ikiwa na pamoja na Kisumu Stadium, ikiwa na pamoja na Siaya Stadium, ikiwa pamoja na ile stadium ya Homa Bay, ikiwa pamoja na ile ya Nakuru, ikiwa na ile ya Nyeri, ikiwa na ile tulifanyia sherehe ile ya Kitui, ikiwa pamoja na ile tulifanyia sherehe ya Kwale. Hata North Eastern yenye imewachwa nyuma miaka mingi, mingi sana, stadium hii inaendelea saa hizi na kwa sababu Mheshimiwa Rais alisema haitoshi kukua, ukikuwa rais unakuwa mtu mkabila, lazima usawazishe nchi kwa kuhakikisha kwamba imejengwa kila mahali, ili vijana wa sehemu hii na Kenya mzima wapate nafasi ya kukuza talanta yao, wasonge mbele katika mambo ya maendeleo. Mnajua kwamba pia Mheshimiwa Rais aliweka mikakati ya mambo ya afya ili kuhakikisha SHA itusaidie tusiende harambee mingi, na imetupunguzia gharama, na anaendelea kufine tune hiyo mambo ya SHA kuhakikisha kwamba inafanya kazi vile inafaa. Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengi sana. Mambo ya ukulima, mnajua tuliingia kama fertilizer ni 7,000. Ni rahisi kusahau haraka sana. Lakini saa hizi bei ya fertilizer ni 2,500 na unaona chakula imejaa nchi, kwa sababu nyinyi wakulima kutoka hapa Bungoma na sehemu zingine zenye ziko na rutuba mumeweza kufanya ile ukulima bora, kwa sababu rais alisubsidize production, not subsidizing supply. Mheshimiwa Rais pia alipambana kupambana na makampuni ya miwa.
Na unaona sasa Nzoia imerudi inalipa wakulima, ile ya Mumias namna hiyo, ile ya huko Chemelil, Muhoroni, Soni, yote imewekwa katika program ya kuinuliwa kwa sababu rais anajali katika taifa letu. Sisi tumekuja hapa tukiwa ndugu zenu kuwapatia habari ya kwamba Mheshimiwa Rais amesukuma maendeleo kwa kiasi fulani, lakini ni miaka 3 tu. Yeye anawaomba tumuunge mkono, tufanye kazi pamoja kwa muungano moja ili tupeleke nchi yetu ikue mbele. Wangapi wanasema wanaunga mkono rais? Wacha nione kwa mikono, ishara ya mikono wenye wanaunga rais. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, rais alinipatia kazi ya kulinda mambo ya usalama. Nchi haiwezi ongozwa kwa njia ambayo hawa ndugu zetu wengine wanajaribu kufanya. Haiwezi kuwa kwamba ndio kuwa mpinzani, sio upinzani ya matusi na ukabila na kugawa nchi na kutumia uongo na matusi ambayo haifai. Hakuna mfano mzuri ambao wale wanajiita opposition saa hizi wameonyesha. Imekuwa tu ni chanzo ya kuongea mambo matusi, kutusi rais, kutusi familia yake, kutusi watu, kusema uongo. If we want to have an opposition, it must be an opposition of ideas. Wakati tulikuwa kwa nje huko tukitafuta uongozi, Rais William Ruto alianzisha mfumo mpya ya bottom up. Kwa nini hawa wasianzishe mfumo nyingine, wauzie Wakenya, waseme we have an alternative policy, not insults ya kuinsult wananchi. Pia wa viongozi wengine ambao wako bankrupt of ideas, badala ya kukaa chini na vijana na waone tunafanya empowerment gani, tunafanya mikutano ya kiasi gani, tunapeleka wangapi waende Matili na wengine kwa sehemu zingine, wao wana recruit vijana na kuwafanya kuwa goons na gangs, na wanarudi kusema serikali, serikali saidia, serikali imefanya hivi, yet they are the ones who are recruiting young people to involve themselves in violence. Nataka nisemee hapa hiyo safari, lazima tushike watu wote ambao wanajihusisha katika ujangili ya kupiga wamama, watoto, kuhatarisha maisha ya watu na kuleta hatari katika usalama wa taifa letu. Ndio uliona last weekend nilikuwa pale Kitale, nikaambiwa na wananchi kwamba pale Matisi na sehemu hizo zote kuna watu ambao wamehangaisha wananchi, huwezi enda soko na kwenda nyumbani, wamama huwezi tembea na miguu. Tumesema ya kwamba sasa from now henceforth we will deal head on with all the goons and the guns and their sponsors until we clear our country of this behavior and new behavior that has been brought about by those who are bankrupt of ideas. Sasa tumetuma askari huko ambao ni special police officers, wameingia huko wameshika goons 200, na hiyo ilikuwa jana tu. Leo sijapewa ripoti ya leo, nitapewa jioni, na tutakaa hapo mpaka Kitale kuwe safi. Ikikwisha tunakuja Bungoma, tunahakikisha kwamba wale wanaumiza wananchi wameshikwa, mpaka wanasiasa waanze kujiingiza katika siasa yenye inaashiria mambo ya policies, sio siasa yenye inaashiria kupigana watu. Ni kweli, si kweli? Hiyo ni bora, si bora? Mnatuunga mkono katika idara ya usalama? Mnatuunga mkono? Mnataka usalama? Tumalize goons, tumalize gangs. Wangapi wanasema ni sasa wakati wa kumalizana na hiyo gangs? Pia ningependa kuwasihi kwamba sisi sasa tumeamua ya kwamba kila Mkenya lazima akuwe na identity card yake. Kuna watu karibu 200,000 katika Bungoma hii ambao wamefika umri ya kushika kura, lakini wanakaa kiholelaholela, hawana kura. Sisi na pia wametosha kushika ID na hawajashika ID. Sisi tumeleta hapa registration leo, na registration office iko kwa hapa headquarters yenu, na pia registration ya IEBC iko kila ward. Ninaomba watu wa Bungoma tukue katika mstari wa mbele, tujisajili, ndio tukue waamuzi wenye wataamua kiongozi wa taifa letu. Na nataka niseme hivi, ID zamani ilikuwa ni shilingi 300 kama unaenda kuchukua kitambulisho mara ya kwanza. Mheshimiwa Rais alinipatia amri, nikatoa hiyo 300. Vijana wenye wanachukua ID mara ya kwanza unapata bure. Bure zero, hakuna kulipisha hata shilingi moja.
Hakuna hata shilingi moja. Hakuna hata shilingi moja. Ukipata, no, nataka msikie hapa. Mkipata ule mtu, ngoja nisikie. Ukipata mtu mwenye anakuambia lipa shilingi ndio upewe ID, huyo ni mfisadi. Nyinyi ni wananchi, mshike mpeleke kwa police station. Tumeelewana?
Bwana Waziri, Bwana Waziri, ati ukienda kutafuta ID unaandikiwa recommendation letter na chief.
IDs kwa Kenya.
Sasa chief anaitisha mtu kidogo.
Na bado nakuja hapo. Nakuja hapo. Nimesema ya pili. Nimesema ya kwamba hiyo ID ni bure. Number 2, hapo zamani kwa sababu Bungoma ni border county, huko Lwakhakha na sehemu zingine zote ya border ya Bungoma, watu walikuwa wanaulizwa maswali mingi kama ya clinic. Unaulizwa ulizaliwa saa ngapi, baba yako ni nani? Ukisema ni Barasa, anasema wewe kwa nini ufanani sura yako kama ya Barasa? Wewe unajua kweli ni yeye. Sasa Mheshimiwa Rais aliondoa hiyo kwa mwaka jana mwezi wa 2. Kila Mkenya ako na haki ya kupewa ID yake bila kuzungushwa na kuulizwa maswali kama ya clinic. Uko na haki yako kupewa ID yako. Ya tatu, chief ambaye kazi yake ni kuhakikisha ana identify watu wa location yake, lazima ahakikishe hiyo chief. Nilipeleka juzi training chiefs wote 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 wako na training, wale wa promotion wanaenda kuwa promoted. Hakuna chief anafaa kuchukua hata shilingi moja wakati unaendea ID. Kama kuna chief atakuitisha pesa, wananchi shika yeye, peleka kwa police station. Tumeelewana? Kwa sababu sikia, tunataka kumaliza mambo ya ufisadi. Ya tatu, mambo ya ID. Kama ulipoteza ID yako, umesikia? Kuna watu hapa walienda kutafuta pesa kwa Shylock, wakawachia ID, wakamwambia nishikie kitambulisho, nitakulipeko mwezi kesho, mwezi kesho, na umeshinda kulipa, ametoroka. Kuna mwingine alienda akaenda kwa mama Bima, akamwambia nipatieko tu kikombe moja tu, nasikia kiu. Ni kweli namna hiyo? Akasema kikombe kaka moja tu ya busaa, alafu ushike hii ID nitakulipeko kesho. Ikafika kesho, hajapata pesa, amewacha ID, ametoroka. Sasa wacha nikuambie habari njema. Rais pia aliniambia hiyo ya ku replace ID ikuwe zero. Hakuna kitu ya kulipa. Sasa kama mama Bima ako na anangojea uende ulipe busaa, wachie yeye hiyo, enda uchukue ile yenye iko bure, akae na kikombe yake ya busaa. Sawa sawa. Tunataka kusawazisha Wakenya. Usikae unakosa government services ati ID yangu iko hospitali, ati iko na mtu ya lands, ati iko na wabusaa, ati iko na Shylock. You have a right to go back upewe ID ikiwa nini? Bure. Na wewe uhudumiwe kama Mkenya wa Bungoma. Wana Bungoma, mmenisikia jameni? Mmenisikia? Hiyo ni huduma ambayo yanafaa kila mmoja apewe. Hapa tunataka kuimarisha mambo ya usalama. Mimi nawaomba tu kitu moja. Munisaidie. Munisaidie. Hii bangi na hii pombe mbaya hii yenye ukikunywa tu kasachet unalala mtaro. Hiyo inatoka pale, zinatoka hapo Uganda. Inaenda huko inawekwa ethanol inarudi. Mimi ya kwanza tuachane na hiyo kwanza sisi wenyewe. Tufanye uamuzi ya kibinafsi kabla hujanunua pombe, tufanye uamuzi ya kibinafsi kwamba utavuta bangi, utaingia kwa mambo ya madawa ya kulevya na kwamba hutaingia kwa pombe haramu. Mmesikia? Ati unataka ukunywe nini? Huyo anauliza na busaa. Busaa kuna vile unaenda kama imetengenezwa kwa ile njia inafaa kwa sheria, unaweza endelea. Lakini kama ni ile haijapitia, unauzwa na mtu mwenye hana license, unafungwa. So lazima ujichunge, usiende tu ni atuseme waziri alisema tukuje busaa. Lazima ununue kwa mahali iko na license ya hiyo maneno. Mmenisikia? Mmenisikia watu wa Bungoma? Bungoma tunawapenda sana. Nimekuja hapa kwa hiyo mijali, kwa ajili ya hiyo kazi.
Tusaidiane pamoja kufanya nje. Na nimefurahi leo nimekuja hapa, hakuna watu walevi, sijui nini, sijui nini. Ni kama nyinyi mliwacha hiyo maneno, mko mbele mbele kidogo. Na unajua kuna sehemu zingine wamekunywa hiyo sachet, vijana wakifanya mambo kuna kitu, wakifanya mambo kuna kitu. Sasa hata vijana ndogo ndogo wanasaidiwa. Sasa hiyo ni hasara. Tunataka niwaombe tujichunge afya yetu na tuchunge taifa letu. Mambo ya mafuta, mnajua kwamba tuko na challenge ya mambo ya mafuta, na sio hapa kwa Kenya, kwa dunia mzima. Lakini Mheshimiwa Rais ameweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba tunadhibiti ile impact yenye tungekuwa na ya mafuta. Kwanza nchi zingine, wachana na bei ya mafuta, nchi zingine hakuna mafuta yenyewe. So lazima ile mpango ya G2G ni kuhakikisha kwamba there is a consistent supply ya mafuta kwa nchi yetu kwanza, alafu we control the prices. Lakini tunaomba zaidi tutumie Mungu, tutume wadadisi wengi waongeleshe ule mzee wetu anaitwa Trump, awache hiyo maneno na ndugu yake ule mwingine wa sehemu zingine, wakubaliane kuwe na amani duniani, tuendelee na biashara vile tulikuwa, kwa sababu hakuna haja tukuwe na shida mingi kwa sababu ya shida imetokea kwingine. Na mimi niko na imani ya kwamba Mungu atafungua njia na dunia itaweza kurudi kwa amani, watu wasafiri kawaida na wafanye biashara kama inafaa. Mngetaka nirudi tena? Nirudi Bungoma tena? Kabisa kabisa. Wangapi wanasema nirudi tena? Yaani mumenifurahisha sana. Sijui niwafanyie nini. Ati nifanye aje? Ni nini? Allah, hata waziri ya usalama anafanya mambo kama haya. Ya ukweli, ya ukweli. Hapana, mnaoniweka mtego bwana. Lakini kwa sababu vile nimewapenda sana, nitaongeeko na baraza.